Barabara kabisa ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu ni kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unatazama KTN News. Karibu katika jukwaa la KTN Jumatatu hii. Leo hii tukitaka kuangazia masuala mbalimbali ambayo yanatikisa siasa humu nchini, mirindimo vile vile tukiangazia siasa, kumekuwa na minong'ono kadha wa kadha, kumekuwa na maamuzi ya mahakamani katika mahakama ya rufaa, mengine yakionekana ni kwamba yanaenda kulemaza juhudi za serikali kufikia ajenda yake, lakini serikali nayo imesisitiza kwamba haiwezi, haitalegeza, itashikilia msimamo wake kwa kuhakikisha kwamba ajenda yake inafikiwa. Ajenda ya serikali ya BETA ni ya kutaka kuinua uchumi ule ambao ni wa chini na kuhakikisha kwamba mwananchi wa chini anaweza kunufaika. Lakini katika ajenda hii ambayo serikali inataka kuiafikia imekuwa ikipatana na vikwazo kadha wa kadha, imekuwa ikipatana na songo mbwingo kutoka kwa baadhi ya wanasiasa. Hadi sasa hivi wanasiasa kutoka upande wa upinzani wametishia kwamba wataelekea mahakamani kuweza kuishurutisha serikali kurudisha baadhi ya fedha ambazo zilikusanywa kama matozo ya nyumba za bei nafuu. Je, hili litawezekana? Litafanyika vipi? Ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tukiyajadili hapa studioni. Na vile vile baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa na minong'ono huko kando wakisema kwamba ushuru wa taifa unawaumiza, unawakwaza pakubwa. Je, ni sawa? Ninaye mchanganuzi wa sera za umma hapa studioni John Masaba, ambaye atakuwa akitujaribu kutuchanganulia na kutudadavulia kwa undani na kwa ufasaha kuweza kufahamu masuala haya. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Karibu sana studioni Bwana John.
Asante sana.
Tuanze kwa ajenda ya rais ya makazi ya bei nafuu. Kwako wewe kama mchanganuzi wa sera za umma, unaangalia hii ajenda kivipi? Unaiona ni ajenda faafu?
Asante sana. Ama kweli tukiangalia katika barani Afrika kuna nchi mbili ambazo zimefanya hii mradi. Ya kwanza ikiwa nchi inaitwa Benin. Benin iko na watu milioni 13 na ni karibu ndogo kidogo kushinda nchi ya Kenya. Na serikali ilisimama kidete, wakaanza mipango. Sasa hivi sasa wametengeza nyumba 7,000 na watu ambayo walikuwa hapo mara ya kwanza walikuwa na tashwishi kama watapata hizi nyumba, sasa wanafurahia kwa sababu wameweza kuhamishwa kwenye nyumba hizo. Hiyo ni nchi ya kwanza, ni ya Benin. Togo pia vile vile wamefanya mradi huo na umefana kabisa. Sasa hapa Kenya, katika ile manifesto ya Kenya Kwanza, wanasemaga sometimes ukitaka kuficha pesa ficha katika ndani ya kitabu, kwa sababu watu hawana ile tabia ama desturi ya kusoma vitabu.
Ya kusoma ndio.
Hiyo pesa itakaa tu hapo hizo siku zote. Sasa katika ile plan ya Kenya Kwanza walikuwa wameangazia vitu fulani ambazo ilikuwa lazima itaweza kutuafikisha pahali iko. Ya kwanza ilikuwa ile ya Hustler Fund, kulikuwa na mambo ya masomo, kulikuwa masuala ya nyumba housing, na kulikuwa tena masuala ya social health insurance, na yote tulikubaliana nayo. Sasa hivi wakati tulikubaliana naye, rais akasimama kule Kasarani na kupokea instruments of power, inakuwaje tena wananchi tena wanaanza kusema hii haitawezekana? Kwa sababu kawaida mradi kama huu inaambatana na zile tunaita Millennium Development Goals. Millennium Development Goals zilitengezwa 2020 na ilikuwa inasema lazima by 2020 karibu kila mtu akuwe na affordable housing. Tukiangalia tena ile inaitwa Africa Union Agenda 63 inazungumzia tu maneno kama hiyo ambayo inasema lazima sisi sote tuwe na manyumba. Sasa si ati ameenda kutoa pali ya exist, anafuatilia kanuni ambazo ziliandikwa kulingana na manifesto yao. So hapa katika nchi yetu ya Kenya, kawaida tuna ile tabia ya kupinga. Sometimes watu wanapinga tu kwa sababu ya kupinga. Watu wameanza kupiga kelele na ni tabia ya Wakenya kwa sababu wakati wa Kibaki watu walikuwa wanasema yeye ni mtu fensita, haujui ako huku ama huku. Wakati wa Uhuru walikuwa wanasema huyu mtu hafanyi kazi, ni mtu wa maji. Sasa tena hivyo tu ni tabia ya Wakenya. Sasa kwangu naona asimame kidete ili aweze kurealize ile potential ambayo amekuwa ametuambia.
Kwa nini nivunje nyumba ya mtu ambaye anaishi sasa hivi mahali anapoishi? Kama mfano uliotokea Buxton, watu walivunjiwa nyumba wakati ule na Sasa hivi tunaona nyumba nyingine za kifahari zinavunjwa ili kupisha mradi ambao ni wa makazi ya bei nafuu. Kwa nini tuvunje ili tujenge?
Tena sisi Wakenya tuna tabia moja ya kujenga pahali hairuhusiwi. Hayo maeneo umenena iko kwenye land set aside for government, sio mali ya mtu, ni mali ya umma, ni mali ya serikali. Hata zile ilifanywa juzi pale East Africa Portland Cement, watu walikuwa wanateta. Kawaida watu wanaendaga kuchukua loan ya benki, hawaangalii, hawafanyi utafiti kamilifu kuhakikisha kwamba shamba ambayo unanunua ni yako. Unapata kwamba hiyo shamba unanunua wenyewe ni watu tofauti. So hawa watu wakitolewa, ukiangalia kwenye runinga pia akina mama hao ambao walikuwa wanazungumza walikuwa wanasema walipewa barua ya public participation ikiwa bado siku 2, 3, 4 tu kabla ya hiyo. Hiyo maanisha nini? Inamaanisha kweli hiyo shamba sio yao. Sasa ukibomolewa, ile kosa ya kwanza ilikuwa kumiliki kwa shamba ambayo sio yako. So walitolewa kwamba shamba sio yao ili kuwezesha hii mradi ieleze. Two wrongs can't make a right.
Narudi pale pale Masaba, tunaona kwamba kuna baadhi ya nyumba ambazo ni za serikali zipo, watu wanaishi, sio ati wanaishi katika nyumba za mabanda, lakini serikali inarudi kuvunja hizi nyumba ili kupisha nyumba zingine. Hawa watu walioishi hapa wanaenda wapi?
Hizo nyumba kwanza vile zimetengezwa zilitumiwa zile design za kikoloni. Lakini sasa zile nyumba zinataka kutengezwa sasa hii zinatumia modern styles ambayo most of them zitaenda juu, itakuwa nyumba za ghorofa, itaweza kuaccommodate watu wengi sana. Na ni baadhi ya vile vitu nimesema. Ukiangalia nchi kama China, ukitafuta approval ya kujenga nyumba unaambiwa tu nenda juu, hakuna kuenda upande, lazima uende juu, kwa sababu wamekubali kwamba ni ngumu sana kupata shamba. So ukiona watu wanafukuzwa, wanataka kutengeza modern living equipment, kwa sababu hayo manyumba baadaye bado watu wana complain kwamba hawana maji taka, hawana mazingira sio vema. So lazima hii vitu iletwe chini ndio itengezwe vizuri. Yes.
Naam. Ni baadhi ya makauli hizo ambazo zimekuwa zikipeanwa hapa kuhusiana naye John Masaba ambaye ni mchanganuzi wa sera za umma akiweza kuzungumzia masuala mbalimbali, akifafanua kwa kina masuala hayo ambayo ni ya makazi. Pia tutakuwa tukiungana naye Mwaura Kabata ambaye ni mwanasheria vile vile mwanachama wa baraza la SK kuweza LSK Law Society of Kenya kuweza kusikia kauli zake kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea. Nirudi kwako Bwana Masaba. Tusalie kwenye makazi. Matozo ya 1.5%. Wakati wa uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta alitekeleza baadhi ya nyumba hizi za bei nafuu. Tukichukulia mfano wa katika eneo la Park Road pale ambapo wamejenga nyumba nzuri tu tunaziona ambazo hakuchukua tozo kutoka kwa wananchi. Kwa nini sasa hivi serikali inahitaji kuchukua tozo kutoka kwa wananchi ndio kutekeleza miradi hii?
Unajua kila serikali iko na njia zake za kufanya kazi. Kuna leadership styles tofauti sana na watu wote hawezi kuwa na tabia sawa, na pia wale advisors wake ni tofauti, sio sawa. So kabla rais asimame mbele ya wananchi awaeleze kwamba haya ndio mambo ambayo tunapanga kufanya, lazima awe amezungumza na watu yake, amezungumza na wakampatia kauli, wakamweleza kwamba sisi tunaona hii ndio njia sawa ambayo itatusaidia kufikisha pahali tunaweza taka. Na hayo manyumba ambayo unataja kule Ruiru na kwingine, utapata kwamba zilikuwa zimeanza kwa muda, hazikuanza leo. Ni nyumba zilianza kitambo sana, na ni kitu rahisi sana tukiweza kufanya, tukiweza kusimama naye ili tuweze kuona anatupeleka wapi, kwa sababu tulimchagua, tulimwambia sisi tunataka utuongoze kwa miaka 5. Inakuwaje sasa wakati anatuongoza tena tunakimbia tuki complain hapa na pale?
Hafai kukosolewa mahali ambapo tunahisi si sawa.
Kuna taratibu za kukosoa, lakini tabia unapata watu wanapenda kukosoa tu kwenye mwendo wa X, kwenye mwendo wa social media. Hawaandiki karatasi vizuri wapeleke declaration pahali waseme kwa maoni yetu tunaona hivi ndio lazima inaweza fanyika. So kwangu hakujatokea na watu ambayo wamekuja wakapinga vizuri, wakasema kweli kulingana na vile tumeashiria hii mradi hatuoni kufikisha pale tulikuwa tumeazimia itatufikisha. So mimi naomba tu Wakenya tu wawe watulivu, Na kwa muda utapata imekuwa sawa.
Mwaura Kabata, karibu studioni.
Asante.
Tunaangazia mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu. Labda wewe si mmoja unaokatwa, maanake upo katika sekta binafsi umejiajiri, lakini unadhani ajenda hii ukiilinganisha na alivyoiendesha Rais Uhuru Kenyatta mstaafu na anavyoiendesha Rais William Ruto, tofauti zao inaonekana mmoja anaitisha tozo, mmoja hakuitisha tozo. Unaziangalia vipi?
Kwa kweli kama vile tumekuwa tukisema hapo mbeleni na pia labda kumkosoa kidogo mwenzangu, ni kwa upande mmoja sisi kama chama cha mawakili tuliwasilisha nyarafa zetu bungeni, tuliwasilisha pia katika ofisi ya rais kabla ya kwenda kotini. Tulisema kuna njia mbadala ya kutimiza matakwa haya ama project hii kubwa sana kwa serikali. Lakini ukiangalia mfumo wa marais wale waliokuwa nyuma, kuna njia ambao walikuwa wanatekeleza ahadi zao ama zile unaweza kusema wangetaka kukumbukwa nazo bila kukata kauli ya kuweka mzigo huo kwa wananchi. Lakini sisi tunasema pia hiyo ikiwa ni njia moja, kama kuna njia nyingine inaweza kupatikana ya kutimiza ahadi hizi kama ya nyumba za bei ya chini, basi tutafute njia ambayo itakubaliwa na wengi. Kwa sababu kwa mkono mmoja ukisema utatoza ada moja kwa Wakenya fulani ambao wameajiriwa kwa kazi zile za kiofisi ama kazi zile wanaziita za mainstream, lakini kwa upande mwingine wale ambao watapata faida sio wao, ni wengine wa kikundi ambacho wanasema labda ni cha chini. Kwa sababu kusema ni cha chini haimaanishi kwa hakika kwamba upato wao, manake sasa tuko katika upato, ile sheria inaegeza wingi wa asilimia ile ya 1.5 katika pato. Kwa hivyo ni hisia mbaya kusema kwamba hawa watu ambao hawako maofisini, yani wale ambao wanafanya kazi zile za kibinafsi za jua kali, za kuuza biashara zao, kuuza nguo, kuuza, wale ambao wanasemekana ni mahasla eti, kuna uwezekano kwamba hao pato lao ni juu kuliko hata la wale ambao wako maafisini. Kwa hivyo tunasema labda wakiangalia kwa njia nyingine, darubini nyingine, rais akijiita mkutano, akienda nyuma kidogo, ajipige mshike mshike, arudi na njia mbadala, anaweza kufaidi, kwa sababu hata wakirudi bungeni tena na mswada mpya na upite ukuwe sheria, kuna wale ambao watasema ah, hii ilikuwa ni sawa na ile nyingine, bado hatuitaki. Kwa hivyo ni njia moja ya kuelewana, kujua. Kuna mzee mmoja niliona alikuwa katika vikundi hivi vya kijamii akiuliza swali na labda alikuwa anachekesha, lakini lilikuwa swali la muhimu sana. Aliuliza, nani hana kwao? Kila mtu ana kwao, yani sote ambao tuko katika jumba hili, sote kuna mahali tukitoka leo tutaenda kwetu. Kwa hivyo ni mfumo mzuri ndio, na tunamhimiza rais aendelee nao, lakini aendelee ajaribu kutafuta njia mbadala ya kutafuta rasilimali zile za kutimiza project hiyo yake.
Naam.
Ndio.
Una la kuongeza kuhusiana na hili?
Unajua, hii mradi vile nilisema hapo awali ilianza kitambo, ilikuwa imepangwa, kulikuwa na mikakati vyema, na rais yeye akienda kwenye kule kampeni, akiwa kwenye eneo akisema zile vitu watafanya, alikuwa anakosoa sana rais ambaye alikuwa na sasa.
Ndio.
Wakati akapata usukani, anajaribu kutekeleza yale ambaye alikuwa amesema atafanyia watu. So kwa maoni yangu naomba tuweze tu kufikiria where he's coming from, kwa sababu ako na ile the good of the nation,
Tusaidie kufikiria na ye.
ako na ile good of us, because kulingana na mambo ya ukiangalia mambo ya masuala ya economy utapata kuna vitu kwa Kiingereza tunaitwa public good, ambayo public goods ni bei kali.
Ana nia njema, ndio.
Lazima kuna lazima wale watu ambayo watawezesha serikali kufikisha nia yao, na kwa Kiingereza tunasema middle income. Wale watu ambayo wameandikwa na wako na ile mshahara inakuja kila wakati. Hawa watu wafanya biashara unapata pia kuna ile mambo ya tax avoidance na tax evasion. Watu huwezi kujua biashara gani anafanya, Hawapatiani returns zao kwenye Registrar of Companies kuangalia biashara yao iko wapi. Ni ngumu sana na hiyo. So sometimes wanasemaga better ile unajua kuna hawa watu wameandikwa, hii ndio mshahara yao, hii ndio wanakatwa. Tukiweza ku project pesa fulani, tunaweza tumia hii kusaidia, kwa sababu ultimately nchi itanufaika kulingana na zile nimekupatia example ya Benin na Togo.
Togo. Naam.
Wamefanya hayo kandarasi na inaendelea kufanya kustawi. But locally kulingana na vile mwenzangu amesema, sometimes wakati maswala inapelekwa kwenye meza yake kuangalia vile atafanya, unajua kutoka hapo huwezi jua inaenda kwa advisors ama ni yeye mwenyewe anaamua, and at the end of the day wanasema wewe bado ndio lazima wewe ndio bado utakuwa accountable for any of the things that happen there.
Unadhani ni rais ambaye anakubali kukosolewa kulingana na vile ambavyo anajibeba mbele ya watu?
Rais ni binadamu kama kila mtu mwingine na anakubaliwa anakubali akiwa na makosa anafanya. Haimaanishi kwamba mtu akisimama kule nje aongee na ukali inamaanisha akubali kukosolewa. Kila mtu lazima, no one has a monopoly ya knowledge, na amekubali kukosolewa kwa nyadhifa mingi sana. Tuliona kwamba mwaka uliopita kuna wakati ali reshuffle baraza za waziri. Wakenya walikuwa wamepiga kelele sana wakisema kuna vile wanaona kazi haifanyiki vile walikuwa wanadhania itafanyika, na because of hiyo pressure ilibidi akabadili. Sasa haiwezi kuwa tofauti tena na hii, tuseme watu wakiisema kwa muda, bora uiseme kwa muda na upeane points zako kusema hii haitaweza kufanyika sababu ya hii, lakini anakubali kukosolewa.
Sijui kama mawakili mnakubaliana na hilo, maanake amekuwa akisisitiza kwamba ataendelea, hatarudishwa nyuma, hatayumba, kwa sababu anahisi kuna mkono wa mtu kupitia sheria. Unadhani ni mtu anakubali kukosolewa?
Rais kwa ubinafsi ni mtu tofauti na afisi ya rais. Kwa hivyo ni ngumu kujua wakati ambao rais yule Mheshimiwa Daktari William Ruto ni anaongea kibinafsi ama anaongea kama rais. Lakini sisi kama wanasheria huwa tunapenda kuhimiza sana kwamba kila wakati yeye ni rais, kwa sababu ofisi ile na mamlaka ambayo rais anatunukiwa wakati anakula kile kiapo cha afisi yake ni kiapo cha juu. Kwa hivyo yeye, tuliona Jumatatu iliyopita walikuwa na mkutano Ikulu, mkutano wa siri na jaji mkuu, kulikuwa pia na wale viongozi wa bunge zote mbili, lakini tulidhania labda walipotoka pale walikuwa wameafikiana mambo fulani. Sasa Ijumaa kulikuwa na uamuzi wa koti ya rufaa, na moja ya yale mambo ambao walikuwa wanahimiza katika uamuzi wao ilikuwa ni ile nafuu ambayo serikali ilikuwa imepewa wakati kesi iliyotamatishwa katika mahakama kuu ya kukata kauli kwamba mfumo ule wa nyumba za bei ya chini ulikuwa sio wa kikatiba na kwamba ulikuwa haukuwa sawa, yani kusema haukuwa halali.
Mahakama ya rufaa ndio.
Kusema hivi nasema basi, walipotoka pale katika ule mkutano, mimi nilidhani walikuwa wameafikiana mambo fulani. Sasa rais Jumamosi nilisikia akisema kwamba yeye hatofuata maelekezo ya mahakama ya rufaa. Hiyo ni kumaanisha kwamba labda mkutano wao ule haukuwa sawa ama haukufua dafu. Kwa hivyo rais anaendelea kusema kama rais wa Kenya, sio kama binafsi yeye kama Daktari William Ruto mheshimiwa, lakini anaongea kama rais wa Kenya kusema yeye hatofuata maelekezo ya kotini. Sasa sisi kama wanasheria tunasema ni sawa, lakini kila mtu kama vile mwenzangu alivyosema kwa sawa kwamba kila mtu yuko chini ya sheria, chini ya katiba.
Na mbinu moja ya kumkosoa rais ni kupitia mahakama.
Ndio,
Manake kuna mbinu kwamba mwananchi wa kawaida kama mimi siwezi mfikia, ama mwananchi mwingine kule chini hawezi mfikia, lakini anaweza mfikia na akamsikia kupitia mahakama.
ndio, ndio, ndio.
Hivi rais akisema sitaisikiza uamuzi wa mahakama, bwana John, itakuwa vipi? Masaba.
Unajua Ijumaa iliyopita kama hizo kesi zingeenda upande zingine, sasa kila pahali kwenye vyombo vya habari vyote wangekuwa wanasema kwa sababu alikutana na jaji mkuu akaweza
Ndivyo binadamu alivyo.
Kuweka uzito.
yes, kuweka uzito ili isiweze. Sasa najaribu kusema nini? Najaribu kusema pia lazima tuwe na ile culture ya kuwa tolerant, kwa sababu hakuna kitu sometimes inafurahisha mtu. Ukiambia hivi wataenda kwingine, wanaenda hivi, wanaenda hivi. Kuna njia mingi sana ya kuweza kufikisha stakabadhi kwa rais mkitaka. Kuna social media, kuna watu wanaenda kwa gazeti, wanaandika gazeti kubwa, page moja inalipiwa, wanatumana kule. Kuna wengine wana siku hizi kuna mifumo mingi ya kijamii, iko TikTok, iko social, iko Facebook, watu wanaandika na inafika, inamfikia. Sasa kuna hiyo ya mahakama ambayo unasema. So sidhani kwamba hawezi kupata haya mambo, anaipata, lakini ukipokea unafanya nini na hiyo information? Kwa sababu hata wewe ukiwa mzazi kwa nyumba yako, wewe ndio baba wa nyumba yako, baba wa taifa. Hawezi kubali kila kitu ile watoto wanakuambia. Watoto watakwambia leo nataka kula hii, kesho nataka kula hii. Sasa wataharibu taratibu ya chakula. Kama kuna leo tunakulaga hivi, watasema hapana, leo tunataka hii, leo tunataka hii. So lazima wewe mzazi, kwa sababu wewe umekuwa pale kwa muda, umetembea nanyi kwa muda, kwa sababu mtu ambaye tunazungumzia amekuwa kwa serikali karibu miaka 30, kuanzia mbunge, kuanzia waziri, hiyo yote, naibu wa rais. So ni mtu ametembea hii journey, anaelewa ile vitu anafanya. So na sisi wenyewe ndio tulimchagua. Sasa lazima tuwe wapole tu, tungoje tuone miaka 5. Kama utaona haikufurahia ndio utasema wewe ulifanya hivi, iko wapi? Kwa hii agenda ulituambia tutafanya hivi, hatuioni. Alafu sasa hapo sisi tufanye sasa choice yetu based on that. Lakini kukujibu anasikia. Anapokea advice kutoka eneo mingi na sio lazima achukue zote, kwa maoni yangu. Hayo ni maoni yangu.
Kamata, nyinyi mumewahi kaa na yeye kikao kwenye meza moja mkazungumza naye. Kipi kimebadilika sasa hivi mnalumbana? Akizungumza Meru, nyinyi mnaitisha kikao Nairobi. Mbona msitafute kikao mkae pamoja mumwambie rais hapa hapana, unakosea?
Kuweka mkutano na rais sio rahisi. Tulifanya mkutano naye wakati mmoja, alitualika kwenda Ikulu na mengi tuliyaongea kule yalikuwa ya busara sana. Tulipofika Ikulu tulimpatia nyarafa yetu moja ya mauaji ya kiholelaholela yasiyo ya kisheria, na akatuahidi kwamba ataweka jopo la kuchunguza mambo yale ambayo yalikuwa katika nyarafa yetu. Hadi leo hatujaona. La pili, kuna mengi tuliongea kuhusu ustawi wa nchi na pia msisitizo wa kisheria, kuishi katika mfumo wa kisheria. Hatujaashiria mabadiliko makubwa sana kati ya mwenda zake aliyestaafu
Uhuru Kenyatta.
hapana, mwenda zake Rais Moi, kukakuja
Mwai Kibaki.
mwenda zake tena Mwai Kibaki, alafu aliyestaafu Uhuru. Yani tunaona hakuna mabadiliko mengi sana ambayo serikali ya Daktari Ruto inaendeleza. Wala hatusemi kwamba anarudi nyuma sana, lakini kuna hisia kwetu sisi kwamba yale maoni ambayo anapewa rais sio maoni ya sawa, haswa tukijua kwamba ana kikundi kikubwa cha wanasheria nyuma yake. Kwa hivyo labda huenda akawa anapatiwa maoni ambayo sio ya sawa, ama kwa upili anapuuzilia mbali yale maoni. Ndio.
Naam. Kabla ya kwenda kwenye pumziko fupi, nataka nikuulize tu swali fupi tu. Dola inazidi kuimarika na shilingi ya Kenya inazidi kuyumba. Tushachana masuala ya makazi sasa. Kama mwanauchumi, inaweka wapi uchumi wa taifa la Kenya? Na nini inafanya zaidi shilingi ya Kenya inazidi kuyumba, Masaba?
Asante. Kuna eneo mingi sana ambayo inafanya dola iyumbe. Mara ya kwanza kuna ile kandarasi ilikuwa imetengezwa na serikali iliyopita, na huyu ni wakili anaweza kuambia wakati mmeshaandikiana huwezi kurudi tu na nyuma uende nyuma yake, kwa sababu utagharamia pesa kubwa sana.
Sasa kuna kwa Kiingereza inaitwa forward contract. Wafanyabiashara kule ng'ambo wanaangaliaga, wanaona kwa sababu bei ya dola imekuwa ikicheza cheza, hatukuwa sure vile kutaenda, wakaamua kufix price, forward contract. Sasa tunanunua bei kwa ile tulikuwa tumesema kitambo, na tumeelezwa kwenye vyombo vya habari hii kandarasi itaisha mwezi wa 10, mwezi 11. Sasa hiyo hatuwezi kujitoa hapo, kwa sababu wale walikuwa wamekaa serikali wakati huo walikuwa waliona kwamba hiyo ndio ilikuwa njia manufaa kabisa kusaidia nchi yetu. Sasa hiyo ya kwanza hatuwezi kujitoa hapo. Ya pili, mabenki. Kwangu ningependa pia kusema benki hazitufanyii kazi vyema, kwa sababu benki wanashikilia hizo dollars, kwa sababu kawaida ukiwa na $10,000, 10,000 saa hii, alafu baada ya mwezi moja iongezeke na shilingi 10, umetengeza 10,000 bila kufanya kitu. Sasa hiyo ni mtu mmoja. Sasa mabenki zinafanya hivyo, benki zinashikilia dola, na wakifanya hivyo sasa inakuwa ngumu sana, kwa sababu demand yake kwenye masuala ya economics wanasema ukidemand sana hiyo kitu na supply hakuna, bei itaenda juu. Sasa hiyo ndio shida ya pili inaleta. Tusisahau kwamba kuna watu wanafurahia, kuna watu wanalipwa na dola, wanafurahia sana, hawasemi sana, lakini wanataka tuendelee tu namna hiyo. Sio vema, lakini sasa sisi lazima tuangalie, tuchunguze vizuri sana, tuone ni nini ambayo tunaleta kutoka nje tunaweza punguza. Sana sana ukiangalia katika ile ratiba ya vitu tunatoka kutoa ng'ambo, unapata magari ni namba ya kwanza. Kila mtu anataka kununua gari na anaitumana na dola. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, viwanda. Ukiangalia kwenye viwanda zile materials zinatoka kutoka ng'ambo, viwanda vyote raw materials zinatoka kule. So when inaitishwa kwa muda unapata kwamba bei yake inaenda juu. Lakini kuna vitu vingi tunaweza kujaribu kufanya. Tunaweza kuswitch to the euro. Sometimes unaweza sema wacha tuuze.
Euro pia imepanda.
Ndio, lakini sio relative compared na hiyo ingine. So unaweza kuswitch kwa euro ambayo demand ya dola itaenda chini. Benki ziwachilie pesa, hata sisi wenyewe ambayo tumeshikilia dola pia tuachilie dola.
Kwa hivyo wewe pia umeficha zako.
Nasema watu, nasema sisi namaanisha
John Masaba ana zake ameficha yeye pia, kwa sababu anaona bado inazidi kusonga, akisubiri ifike 200 labda ndio abadilishe, Lakini pia anaweka imani.
so.
Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuzungumzia masuala haya yote yanayofungamana na siasa na mirindimo na mikiki ya siasa.